Sevilla Football Club ndio klabu ya pili kwa ukongwe zaidi nchini Hispania. Klabu hii inapatikana katika mji wa Seville. Klabu hii ilianzishwa Januari 25 mwaka 1890. Uwanja wake unajulikana kwa jina la Ramon Sanchez Pizjuan wenye uwezo wa kubeba washangiliaji 43,883. Kwa sasa rais wa klabu hiyo anafahamika kwa jina la Jose Castro Carmona chini ya kocha mkuu Joaquin Caparros Camino ambaye ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Deportivo Regan ya huko huko Hispania. Sevilla ina vitu vingi vya kujivunia, kimojawapo ni idadi ya mashabiki waliokuwa nao. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa mwaka 2007 na kituo kimoja cha tafiti juu ya masuala ya kijamii kijulikanacho kwa jina la CIS, zinaonyesha kuwa Sevilla ni klabu ya 8 nchini Hispania kwa kuwa na mashabiki wengi, kwani ina asilimia 2.3 ya mashabiki wote wa mpira nchini humo, ukilinganisha na Real Madrid yenye asilimia 32.8 ya mashabiki wote. Kama ilivyo kwa Simba na Yanga, mpinzani mkubwa wa Sevilla na wakikutana inakuwa ni dabi, ni dhidi ya Real Betis ambazo zote zinatoka mji mmoja, huku Betis ikiwa na mashabiki wengi zaidi ya Sevilla. Sevilla ina mafanikio kede kede, inajipambanua kwa sifa kubwa hasa kubeba mataji mengi zaidi ya UEFA. Sevilla ndio klabu pekee barani Ulaya yenye mataji mengi ya Europa. Ina mataji matano, ilifanikiwa kuyachukua mwaka 2006, 2007, 2014, 2015 na 2016. Mbali na kombe hilo, Sevilla ilishawahi kuchukua kombe la ligi msimu wa mwaka 1945-46, Copa del Rey mara tano mwaka 1935, 38, 48, mwaka 2007 na 2010, huku Super Cup ikichukua mara moja mwaka 2006. Mafanikio ya Sevilla hayapo kwenye mataji pekee. Sevilla imepiga hatua kubwa kwenye sekta ya habari na mawasiliano. Timu hii inamiliki kituo cha redio kinachoitwa SFC FM. Pia redio hiyo unaweza isikiliza mtandaoni, yaani online. Sevilla pia ina television inajulikana kama Sevilla TV. Television ya Sevilla ilianza kurusha matangazo yake rasmi msimu wa mwaka 2005 2006 katika mechi dhidi ya Zenit St Petersburg ya nchini Urusi, na baada ya hapo kuanzia mwaka 2009 hadi leo TV hiyo unaweza kuitazama kupitia tovuti za klabu pekee. Kwa ujumla, Sevilla imeshiriki misimu 74 ligi kuu nchini Hispania maarufu kama La Liga, misimu 13 ligi daraja la pili maarufu kama Segunda Division, na mara 84 kucheza Copa del Rey, na mara nyingi huishia nafasi ya sita katika msimamo wa La Liga, na hata msimu huu imeishia katika nafasi hiyo. Je, wajua Barcelona ndiye mteja wa kutupwa wa Sevilla? Kwa taarifa yako tu, Sevilla walishawahi ifunga Barcelona goli 11-1 msimu wa mwaka 1940-41. Msimu huo huo Sevilla alimnyoosha Valencia goli 10-3, na msimu ulifuata Sevilla aliendelea kugawa kichapo cha haja baada ya kumtandika Oviedo goli 10-0. Sevilla haiko vizuri kwenye ligi pekee, bali utamu wake hunoga ikiwa katika mashindano ya bara la Ulaya, kwani kiujumla imecheza mechi 166 katika mashindano yote ya Ulaya tangu kuanzishwa kwake, ikishinda mechi 88, ikitoa sare michezo 34 na kufungwa michezo 44. Kwa jumla ilifunga mabao 282 na kufungwa mabao 177, ikiwa ni tofauti ya mabao 105. Guillermo Gonzalez del Rio Garcia, Mhispaniola huyu ndiye mfungaji bora wa muda wote wa Sevilla akipachika mabao 218, akifuatiwa na Juan Arza na Juan Araujo, wote kutoka Hispania wakifunga mabao 207 na 158 mtawalia. Kabla ya kukutajia kikosi cha Sevilla na wachezaji wake hatari zaidi, ombi langu kwako ni moja tu, nalo ni kukuomba usubscribe chaneli yako pendwa ya SoccerData na kisha Bofya alama ya kengele itakayojitokeza hapo, utakuwa tayari umekwisha ungana na familia ya SoccerData, na mimi nakuhakikishia huji kujutia kujiunga na familia hii. Shukrani zangu za dhati zikufikie wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na kisha ukabofya alama ya kengele. Sasa twende sawa. Kikosi cha Sevilla kina jumla ya wachezaji 25 wenye wastani wa miaka 27.4, na kati ya hao wageni ni 15 ambao ni sawa na asilimia 60 ya kikosi kizima. Mchezaji ghali zaidi katika kikosi hiki ni kiungo mshambuliaji Muhispaniola Pablo Sarabia mwenye jezi namba 17 na miaka yake 27 na thamani ya paundi milioni 36, akifuatiwa na mshambuliaji kutoka Ufaransa Wissam Ben Yedder mwenye thamani ya paundi milioni 31.5 akivalia jezi namba 9 mgongoni. Kiujumla kikosi kizima kina ukwasi wa paundi milioni 257.4. Katika mechi ya mwisho ya La Liga, Sevilla ilicheza na Athletic na kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Katika mechi hiyo, Sevilla alianza na Vakrik Gorini, Jana Mikado beki za kati, pembeni kulia Navas na shavu la kushoto alicheza Escudero. Walianza na viungo wawili wa ulinzi nao ni Amadou na Rog, kisha viungo watatu wa juu yaani El Haddad kushoto, Vidal kulia na Vasquez katikati na Ben Yedder akimaliza namba 9. Hadi msimu huu unamalizika, Ben Yedder ndiye anayeongoza kwa kupachika mabao kwa klabu hiyo, kwani tayari amefanikiwa kuweka kambani mabao 26 na kutoa pasi za mwisho yaani asisti 9, akifuatiwa na Pablo Sarabia mwenye mabao 14 na asisti 14. Wengine ni Andre Silva akifunga goli 9, Ever Banega akifunga 7 na asisti 6, bila kumsahau Munir El Haddad mwenye mabao 7 na asisti 1. Ukiniambia nikutajie wachezaji 11 hatari zaidi katika kikosi cha Sevilla, nitakutajia ni Pablo Sarabia, Wissam Ben Yedder, Jesus Navas, Ever Banega, Simon Kjaer, Andre Silva, Munir El Haddad, Sergio Gomez, Quincy Promes, Daniel Carrico na Sergio Escudero. Bila shaka utakuwa umejifunza kitu kutokana na hiki kidogo kilicholetwa kwako na SoccerData juu ya klabu ya Sevilla itakayokipiga siku ya Alhamisi dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Usisahau kuniandikia maoni yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Hadi siku nyingine, kwa heri.